Sisi tunafanya kitendo wa kuwachagua bila kupiga kura. Tunahakikisha kwamba kwa muonekano ulioonekana leo tayari wameshakuwa mbunge huyu, diwani wetu huyu.
Ama vigelegele.
Sisi wa Arusha tuna tabia moja, hatujaribishi mambo. Wameshachaguliwa na tunasema hawa ndio viongozi wetu. Na Mama Samia pia tayari amechaguliwa. Kwa hiyo tunaomba tuwape silaha ya kwenda kufanya hizo shughuli na watabarikiwa, ila tunawatuma kwa ajili ya sehemu hii tuliopo sisi. Tunajua kwamba maendeleo yanafanyika nchi nzima, tunavyoona kwenye mtandao. Pole wao wale ambao hawaoni, lakini sisi tunaona kila siku kazi inaendelea. Sio kwa sababu tu ya uchaguzi, lakini hata huko tangu aanze kazi Mama Samia alikuwa anaendelea na kazi ya kuimarisha taifa hili. Yuko anatulinda sana, amani tunayo. Eti mtu wa kawaida tu unaamka una pesa, unabeba pesa zako kwenye mfuko unaenda Babati. Kwa nini sinyang'anywa hapa katikati? Manake ulinzi ni mkubwa na amani ni mkubwa sana. Baada ya kusema hivyo, naomba tufanye haya ambao tumeamua kufanya. Kuna mzee tumemteua ili awavalishe kwanza shuka. Tunaanza na mbunge, alafu tunarudi kwa diwani. Kaa hapo hapo.
Mbunge wetu toisho. Shomo taretoki yiok.
Aende kutusaidia.
Shomo taretoki yiok.
Aende kutusaidia sisi.
Shomo taa orkitok.
Nenda ukawe mkubwa sana.
Taretoki enakop.
Saidia nchi hii.
Toolalang ole Nkai.
Kuwa wa kwetu na wa Mungu.
Kwetiki yiok tenikijoki yewueu.
Tunaomba uwe karibu tukikuita.
Yau maendeleo ena kijiji.
Tuletee maendeleo hapa.
Aidipa.
Amemaliza. Vigelegele wa kina mama. Tunaenda kwa hatua nyingine kwa mtoto wetu sisi. Wote ni watoto wetu, lakini huyu sasa ametokea hapa. Na tumekubali.
Oldiwani.
Diwani wetu.
Wa diwani wa kweli.
Uwe diwani wetu.
Toolalang ole Nkai.
Kuwa wa kwetu na Mungu.
Kwetiki wananchi.
Uwakimbilie wananchi.
Taretoki.
Wasaidie.
Tenikimpoti nikwetu.
Ukiitwa ufike haraka.
Shomo kewarie o dama.
Tembea usiku na mchana.
Kitegelutua taa iyie.
Tumeisha kuchagua.
Aidipa.
Kwa majina mimi naitwa Lendoi Yang Loitare, na nikiwa hapa ni mimi kiongozi wa ukoo wa mila wa Laizer, na kwa kuwa leo nimekuja kuwapokea mbunge, diwani, na nataka niwahakikishie kwa leo. Kwa leo kwa kweli leo tumekabidhi na tumeshachagua uongozi wetu. Tunaposema hapa, mjumbe aliposema, sisi hatubahatishi. Lakini lingine niseme tu, niambie vijana wetu, jamani, leo kijana wetu huyu hapa, huyu Sanga hapa, Kiru ndiyo senda. Naomba niwaambie kitu, msikuje kupoteza hiyo. Shikeni kijana yetu mkono pamoja na mbunge wetu, tukiwa na wazee wa mama, naomba kabisa tuhakikishie diwani wetu ameshika uongozi. Kingine naomba mwenyekiti, mbunge, diwani, Kiru hii tuna lishe nzuri, tuna nini nzuri, tunakosa kitu hii moja, maji safi na salama. Hapa tunalima, lakini pesa yote inaenda hospitalini. Sababu moja, typhoid, magonjwa mengi ya maji tunayepata. Basi sasa naomba pesa yetu isimalizie tena huko hospitalini. Tunaomba maji safi na salama. Na sasa ninaombea safari yenu itakuwa nzuri. Kama viongozi sisi tumekuja mbele, wazee wetu tumekuja hiyo. Leo nimewakabidhi fimbo hiyo, ni mamlaka. Niwashakabidhi. Sasa nadhani tu Na bila shaka kwa kweli ni watatu ile wamesema tiki ni tiki ni tiki. Ni vile walisema mpiga moja. Keyero mashikaniare. Yaani ile inaitwaje? Wale watatu mpiga
Mafiga mawili hayapiki.
Mapiga mawili hapigi. Lakini ukiweka matatu inapiga mazuri tu kabisa.
Wazee wa Kiru bana, mimi nakumbuka hata mwaka 2020 nilibahatika na hii kitu. Nilitembea nayo ndio maana mama kaenda vizuri. Sasa mimi na Joseph tunashukuru sana wazee kwa kutupa silaha ya kazi. Umetupa mgororo ya kulalia usingizi, leo hamna kuoga, ukifika unajifunga unalala. Lakini umetupa kitendea kazi hii na masharti tumepewa, ukifika nyumbani hagusi mtu zaidi ya mkeo. Na wazee niwahakikishie mimi nimeoa, mke yupo. Kwa hiyo nitamkabidhi yeye, napoondoka atanipa nikachape kazi. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya mwenzangu Joseph tunawashukuru sana kwa zawadi hii. CCM oye! Kiru safi! Ndugu zangu, ndugu mwenyekiti na ndugu viongozi wote mlioko hapa, leo tuko mbele yenu kwa ajili ya kuomba ridhaa ya miaka mingine mitano. Tunaomba ridhaa hii ya miaka mitano kwa sababu tunataka kuwatumikia. Ni kazi ya utumishi. Hii kazi sio uongozi, ni kazi ya utumishi, uwakilishi na utumishi wa watu. Wazee wamesema hapa mahitaji ya kata ya Kiru, na sisi wote mashahidi. Kwa miaka mitano iliyopita Daktari Samia Suluhu Hassan ameitendea mambo makubwa sana nchi yetu, jimbo letu, ikiwepo na kata ya Kiru.